We all know kwamba kuna story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kwake mtu mzima MC Pilipili kwenda kusherehesha kwenye sherehe ambayo ameolewa mmoja kati ya wasichana ambao alishazungumza kwenye serikali ya mchana hapa, akasema anawapenda sana na atamuoa tu kwa vyovyote vile. Utakumbuka last year ambapo tulikuwa na interview na MC Pilipili ya mwisho ambayo alikuwa amekuja kwa ajili ya msiba wa babake Nicole.
Yeah.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka ile siku.
Akasema nataka nidondoke mjengoni, akaja mjengoni tukapiga mastori mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kwamba ameamua kuja kwenye msiba kwa sababu anampenda sana yule binti. Na kwenye wanawake wake wote ambao aliwaorodhesha ambao alishawahi kutoka nao, akiwemo Nandri, akiwemo
Yep. Ndauka fulani hivi.
Ndauka, Rose Ndauka yule na wengine, akasema yule mtoto ana kitu cha tofauti sana, you know that.
Yep.
Lakini cha kushangaza ni kwamba juzi yule binti ameolewa na mtu mzima Mwijaku.
Aye.
Namzungumzia mtoto Nicole.
Eh bwana, noma sana, noma sana.
After kuolewa na Mwijaku, mtu mzima MC Pilipili kaonyesha vilio vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa Instagram. Hatutaki kwenda huko kwa sababu watu washapiga hizi story sana, lakini tukaona leo acha tumchimbe vizuri mtu mzima MC Pilipili, alafu pia tumweke katikati hapa mtu mzima Mwijaku. Kwenye issues za Afrika unajuaga kabisa tunachimba story zote za Afrika, lakini leo acha tustiki na hii story ambayo ni kubwa zaidi, right? Ambayo ndio trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Aye.
So kwenye issues, MC Pilipili yuko kwenye line ndani ya Noma Serikali ya Mchana, show nene la kibabe.
Funiko Base Issues.
Sawa, sema pole sana mwanangu, mshikaji wangu sana.
Da, asante sana mwanangu, asante noma.
Sasa MC Pilipili, before hujaenda kule kwenye harusi, na maana ulikuwa hujui kama manzi yako ndo anaolewa?
Hamna, nilikuwa sijui. Mimi yani hadi nimefika pale nini nimepiga, nilikuwa sijui kabisa. Nilikuwa sina issue. Kama kuna washikaji ambao nawaheshimu sana, kina Mwisho Mpoto, kina nani ambao waliniomba bwana njoo, mimi nikaenda nikasema ngoja tu nipige hivyo hivyo.
Pole sana. No, noma sana. Pole sana. Maana kumbuka siku ile tulivyokuwa tunapiga interview hapa, ulimtaja yule mwanamke kama mwanamke ambaye ulimpenda na unampenda sana.
Nilivyokuja pale nilikuwa kwenye msiba wa babake. Mimi msiba wa babake nilikaa wiki nzima Arusha.
Yeah, uliniambia kweli mwanangu. Da.
Nilikuwa kwa na nilikuwa naishi kwa babake mdogo, yani hapo hapo Arusha.
Na imeuma sana. Na unajua watu wengine bado wanachukulia kama ni comedy zako kwenye mitandao ya kijamii. Hem, tuthibitishie ni uhalisia wa kile ambacho unakiandika au ni comedy tu?
Ni uhalisia, ni uhalisia.
No. Alafu Mwijaku unasema like ya, wewe ulikuwa unampandisha tu manzi ndege nini na nini, kuna vitu ambavyo ulikuwa hujui kukea, huku unamjali huyu mtoto. Unachukuliaje hizo kauli?
Mimi nimechukulia fresh.
Ah, pole sana.
Nimechukulia poa, kama ile mchezo amesema hivyo nini, mimi nimechukulia poa, yani nimechukulia fresh kabisa.
MC Pilipili, kama ulivyosema na kipindi kile ulivyokuja hapa, ulikuja kwa ajili ya msiba babake. That means kwamba ulikuwa na ukaribu naye sana na wewe ndio ambao ulikuwa ni tulizo lake by the time ambapo ulikuwa huku, lakini imekuja kutokea amefanya kitendo kama hiki. Mlivyorudi Dar es Salaam ni kwamba hamkuwa mmeendelea kimahusiano au hamkuwa na ukaribu wa hivyo au nini ambacho kimetokea?
Hatukuwa tunawasiliana naye kitu kawaida. Sababu ni demo ambaye nimeishi naye. Kwa hiyo kama pale tulikuwa tunawasiliana tu. Ingawa mimi mambo yangu kwa mengi, lakini ile mawasiliano hapa na pale yakuwepo fresh.
Na okay, na mahusiano yalikuwa yanaendelea kwa siri sana.
Lakini mimi namcheki na yeye akinita amcheki fresh. Ndio maana mapenzi hamna mapenzi ya siri na
Kuna video ambayo umeposti na Mwijaku naye pia kaposti, na video hiyo uliposti wimbo wa Lonely wa kwake mtu mzima Akon, jamaa naye kaposti. Unazichukuliaje hizi kama kuna mwendelezo?
Sijaona mimi. Niko sijamfollow huyo mchizi.
Du, mwanangu.
Sijamfollow, sijaona mimi, umeona boss, sijui. Niko kama niko njiani na Dodoma. Niko njiani na Dodoma, basi ameniita mara moja.
Kwa hiyo tutegemee bado utaendelea kuonyesha hisia zako. Umesema mamako amekupigia simu, kuna vitu ambavyo amekuuliza. Hem, tuambie hilo la mama kwanza. Mama amekupigia simu anasemaje?
Na ni maza?
Mamako.
Nilielezea kule, nilielezea.
Sawa.
Nilivyoelezea pale. Yaani mama akasema njoo. Wanaenda mara moja na yamsikize bi mkubwa.
Da, noma sana. Imekuwa serious issue. Sasa baba, before jamaa hajaoa alikuwa na mahusiano na kuna manzi alikuwa anamposti sana anaitwa Recho. Ambaye naye inaonekana ana machungu kama ambavyo naona machungu, kwa sababu na yeye alikuwa na mategemeo jamaa Mwijaku angemuoa. Unaonaje ukihamishia majeshi baba?
Kwa Recho.
Recho si ni mkali.
Yupo hivi yupo kama demu wangu. Kwa sababu napenda demu ambaye anafiga kidogo kama huyu Nicola anafiga tako kidogo, mapaja nini.
Baba
Sasa sijamcheki yule demu wake kwa sababu yule mchizi nilikuwa sio maarufu yule Mwijaku.
Kwangu sio mtu maarufu. Kwa hiyo sikuwa nimemcheki Rachel kumfuatilia vizuri. Lakini kama nitamcheki na nini akaonekana yuko fresh nini nikamuelewa, itakuwa poa, kwa sababu unajua kila mtu ana ruhusa ya kuwa na mpenzi na mtu yote ambaye sio ndugu yake.
Baba.
Na kwa sababu mimi nina dada zangu wawili tu wa kike, kwa hiyo wengine wote fresh, yani wengine wote waliobakia fresh naweza yoyote.
Baba Recho ni kisu, inawezekana kuliko hata mtoto wako yule mtoto wa kike ambaye ameolewa.
Akiwa kisu nitamchukua, lakini na sidhani kama ni kisu. Kama angekuwa kisu jamaa lazima angemchukua. Kwa hiyo inaonekana labda ni msumeno.
Inawezekana jamaa na mapungufu yake, kwa hiyo mtoto kama ambavyo jamaa anasema ulikuwa na mapungufu kwa Nicole.
Lakini sasa sijajua kama yule naye alikuwa ni kisu kuliko Nicole. Kila mimi kama ingekuwa ni kisu kuliko Nicole, ila nilikuwa nataka kumtafuta kama wewe umeniambia na yeye ni mwanangu. Mimi bwana mimi tafanya juu chini mtafute bwana wewe demo. Hata kama una namba yake nitumie bwana WhatsApp bwana, picha yake mimi.
Na nafanya hivyo
Nimwangalie ni mzumu nini yuko fresh hapo Insta sijui anatumia gani. Mcheki kama tuko yuko poa bwana.
kitu kikali mwanangu baba.
Sichanganye bwana.
Unajua mimi ni mshikaji wako, kwa hiyo lazima tuelekezane kwenye vitu vizuri baba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi nakubaliana na wewe.
Sasa MC kwa kumalizia tu MC Pilipili, yani imekuuma sana kwamba hujai kupita na manzi mkali kama yule au imekuwaje?
No, inatokea kwa sababu kila maisha duniani kuna demu moja anakuwa anampenda kuliko wasichana wengine wote. Mimi huyo sio demu kwanza kumdate sio. Mimi nimeshakuwa na Nandy, nimetoka na Rose Nauka, nimetoka na wasichana wengine wengi ambao hawana majina sio. Lakini hii ni demu ambaye nilikaa naye of course, na huyu ni demu ambaye mimi nilimsaidia kwa maarufu, ni demu ambaye anajulikana na kujulikana kwake kwanza mimi ndio nianza kumpost post, unajua. Huyu demu yeye akataka kuwa naye alikuwa na watu kama 500 kwenye Instagram. Kwa mimi ndio nilipoanza ile kumnanilia watu wakae fresh nini. Na ndio maana hana brand yoyote isipokuwa ni demu wa Pilipili. Hata YouTube ukiingia YouTube ukiandika X wa Pilipili yani anakuja fresh.
Wacha. Kwa hiyo bado umemfollow?
Yeye na follow fresh. Mimi sina noma naye kabisa. Yaani kama hata atakuwa fresh mimi nimeona ndio kibabu kivunjika.
Hajakublock?
Poa kabisa yani. Kama naamua kwamba bwana mimi Pilipili nafikiri mchizi nimemwacha narudi kwako, nitafurahi kweli yani.
Hajakublock. Kwa hiyo unatamani ndoa ivunjike.
Nitafurahi kweli.
Unaomba ndoa ingevunjika.
Nitafurahi kweli yani ikivunjika yani nitafurahi.
Nandy, Rose Ndauka ni mapisi makali sana ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo.
Nimshare bana nishike.
Alafu wewe leo hii unamng'ang'ania Nicole. Nicole ana kitu gani special sana kwa ambacho Nandy hana, ambacho pia Rose Ndauka hana?
Nicole ni demu tu kama wengine, ni demu. Sema tu unajua mazoea, sababu yule nimeishi naye.
Bwana Pilipili, ukifika kwa mama basi utaongea pia, utaniambia mama mkakwambia nini.
Sawa, hamna noma. Yaani mimi ukinipigia simu ile time bwana, mimi napokea bwana, wewe ni mtu wangu bwana, na hiyo ndo serikali ya mchana bwana. Hiyo serikali ya mchana bwana, hiyo funiko base mimi nakubali sana yani, afu wewe nakubali sana.
Baba nalia na wewe ujue. Aise pole mwanangu, basi tashtuana baba.
Ikipigwa bomu hapo ni maji tu.
Funiko Base Issue.
Bwana, tumemsikiliza mtu mzima MC Pilipili wakati anapiga story na Hazuu hapo kwenye line. Usubane, eh?
Yeah.
Tuna maswali mengi ambayo tulikuwa tunajiuliza, tumeyapata, ila baadaye tutaweza kushare na wana tuone imekuwaje. Hebu twenzetu,
Sasa hivi bwana, baada ya kumsikiliza mtu mzima MC Pilipili, hamu na shauku itakuwa kumsikiliza bwana harusi mwizi kwa upande wa MC Pilipili anavyomuita, au vipi eh?
Ni bwana harusi rasmi, bwana harusi rasmi.
Sema jamaa alitisha sana mwanangu, like kumuita MC Pilipili awe MC kwenye harusi ambayo anamuoa mwanamke ambaye
Anamuoa jamaa, yani ameshawekeza pale majeshi.
sema hii ya kijeshi sana hii.
Ya kinoma sana, kinoma sana. Anyways, tupige naye story kwanza, alafu baadaye tutapata nafasi ya kupiga story hapa na pale.
Bwana harusi, asalamu alaikum.
Wa salam.
Bwana, hongera sana mwanangu kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana.
Asante sana bwana.
Huwezi amini kwamba unaongea na bwana mmoja anaitwa Hamisi Abtwai, au unaweza kuniita Hazuu Radio 5, hapo unasikika live.
Ah, niambie.
Mzee baba, ndugu yangu ukaamua mimi siwepo kabisa kwenye ndoa yako. Like serious bro.
Bwana we, ndugu yangu.
Na mimi nitakachokifanya ni kukutenga kwenye harusi yangu.
Bwana usinitenge, bwana usinitenge, usinitenge.
Kiukweli Mwijaku mwanangu, nimeumia sana kutoka moyoni mwangu na kuchana.
Mimi shehe wangu, wewe ndugu yangu, mimi kweli ni wewe usiwepo. Samahani sana, niwie radhi.
Nimekuia radhi kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shehe wangu, vipi Ramadhani napanda au cheche?
Ramadhani bwana tumeona hapa, nimelegea hapa. Nakwambia niwezi kwa nini. Naweza kwenda msikitini hapa, nimelegea hatari.
Hongera sana kwa sababu hatuwezi kusema pole kwa sababu sio adhabu ile mwanangu.
Hongera sana kwa sababu sasa hivi unafunga ukiwa ndani ya ndoa. Jioni ukifuturu unaruhusiwa kula vyako baba.
Nashukuru sana kwa hongera ndugu yangu. Wewe unaoa lini?
Mungu akipenda shehe wangu.
Wewe mpaka Mungu akupangie.
Of course, sema kitu ambacho nimekishangaa sana Mwijaku. Mbona ikawa haraka sana mwanangu, like yani vup umeoa.
Kuna vitu huwezi kutegemea, huwezi kutegemea kwa sababu vitu vikitokea tu mara moja vimekuja. Mimi nikasema siwezi kuendelea kuwa na girlfriend tena. Kwa nini niendelee kuwa na girlfriend wakati mimi umri wangu umefika na mwanamke naona yuko tayari kuolewa? Kwa nini nisimalize tu? Nimepeleka barua, naona kwa wamenipokea kwa mikono miwili, mama yake kanipokea kwa mikono miwili na akaniosha na miguu. Akanambia mstiri kijana wangu, mstiri mwanangu. Nikamwambia mama na mstiri. Basi baadaye kaita watu wachache, tukakaa, tulifanyia sehemu ndogo tu Serena, floor ya 5 juu. Walikuwa watu wachache sana walioalikwa, wachache mno. Sababu Ramadhani ilikuwa inakaribia kuingia na mtoto akasilimu dini pale, ikawa raha sana.
Ah!
Kwa watu wachache wapata bahati pale, tukasema wawakilishe wengi, ndugu zangu wengi waliokuwepo wawakilishe na watu wachache. Basi tukapiga mzigo, tukashukuru, tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi Nicole ni mama yenu mdogo, shemeji yenu.
Haya bwana, tutasemaje sasa mwanangu? Wewe na Nicole mmeanza na lini? Kwa sababu mimi najua Nicole alikuwa anatoka na MC Pilipili, alafu na wewe ukawa na yule mtoto wa kike anaitwa Recho. Wewe Nicole mmetoka wapi?
Povu kikohozi. Mimi yule mtoto tunafahamiana kitambo. Huyu Pilipili ameingilia tu kati, hajui historia ya Nicole toka anavunja ungo.
Eh?
Hajui historia ya Nicole. Kwa hiyo sasa hivi analia tu, unamwonea huruma ndio, na japo roho inaniuma, namuonea huruma mwanaume mwenzangu. Leo nimeambiwa amelazwa, amewekewa drip hospitali, bwana Pilipili.
Bwana we.
Chakula hakipiti, nika tatizo nataka nisubiri subiri baadaye nimjulie hali, nimwambie ndugu yangu haya maisha, tafuta mwingine, hii ilikuwa sio riziki yako. Alikuwa haamini, hajaamini mpaka tunaondoka uwanjani ukumbini, haamini kama nimeoa.
Kwa hiyo umesema kwamba huyu binti unamjua kabla ya kuvunja ungo. That means kwamba wewe ndio umevunja ungo kwake mtu mzima Nicole.
Mimi binti niko naye kitambo jamani, ninapita nitakurushia hiyo ya TPB, wale mnaita yenyewe nini? TBT, sijui TBT, vijana mna mambo yenu.
TBT.
TBT, nitakurushia nyimbo picha yake hiyo, yupo mbichi bado anasuka nywele za kwenda kilioni zile, unajua zile. Tano kichwa, nne kichwa, tatu kichwa, binti mdogo mimi niko naye. Tulikuwa na tu mimi nilivyokuwa na mahusiano na Recho kidogo akanuna hapa katikati, ikabidi ashike njia yake na mimi nikashika njia yangu. Au vitu vya kawaida hivyo, lakini bwana yule mtoto na story na ndefu sana. Alikuwa hana sababu ya kuondoka kunikataa. Marehemu baba yake alishamwambia wewe mume wako mzuri na wa haki Mwijaku. Kwa naye akaona kwa nini apingane na maneno ya baba marehemu baba yake, ikabidi akubali.
Sasa Mwijaku kidogo nanchanganya. Kama marehemu babake alikuambia kwamba au alimwambia binti yake kwamba wewe ndo mwanaume sahihi wake, ikawaje MC Pilipili ndo ambaye tulimuona kwenye msiba wa babake na mtoto wa kike Nicole, lakini wewe hatukukuona?
Mimi nisikufiche ulimsikia ni kuwepo, sema sikupenda kuwa front kwa sababu nilishavunja mahusiano, alafu tena kuna mtu alishaingia. Sasa mimi nikasema hapana, siwezi kuwa front kimbelembele, lakini mimi mama yake nawasiliana naye vizuri, mama yake mikono miwili kaniridhia kabisa. Lakini sasa hivi ndio kafurahi. Najua hata mzee marehemu kwa alipo, nasikia na hisi hizi roho yake nyeupe, ametulia, amefurahi, ameshukuru kabisa. Ndio mambo yalivyo ndugu yangu. Watu wa peponi sisi.
Bwana we. Na nimeambiwa kwamba sababu ya wewe kuachana na mtoto wa kike Recho na ukaamua kuja kumwoa Nicole, nasikiliza watu wengi wanavyozungumza zungumza, nikasema acha nikuulize na wewe. Ni kweli kwamba sababu ilikuwa ni mtu mzima Barnaba alitembea na mtoto wa kike Nicole? Not Nicole, Recho.
Ni ukweli, ukweli. Na kitu kilichofanya mimi niachane na Recho ukubwa ni huo. Recho alinisaliti mimi bwana. Katika maisha yangu mimi nachukia sana, ni bora unifanyie dhambi yoyote nyingine nitakusamehe. Yaani chochote nitakusema, lakini nikigundua umenisaliti. Recho aliniumiza sana. Alitembea na Barnaba, afu Barnaba ni rafiki yangu, tunafanya kazi pamoja, tulikuwa wote chini ya mwamvuli wa THT, tunafanya mizunguko pamoja, kumbe ananicheza sheda, ananilamba kisogo. Nilipokuja kugundua, japo alilia akasema ibilisi pombe sina, nikasema hapana. Mimi niligombana, nilipogundua hilo jambo nikasema nikigombana na Barnaba nitakuwa mpumbavu. Ila Barnaba Jifunze. Nafikiri Mungu anamtandika Barnaba sasa hivi. Unaona mama watoto wake kumwacha ni laana yangu ile kuniingilia penzi langu na Recho. Mungu anamwadhibu leo, hana mwanamke wa maana. Barnaba anatangatanga, amekuwa kama mdudu, leo hapa kesho hapa, mpaka anitafuta niombe radhi Barnaba, ndio Mungu atamsamehe.
Wacha.
Lakini asiponiomba radhi ataendelea kupigwa kofi na Mungu huyu mpaka dunia inaisha.
Wacha bwana.
Nakwambia mimi nakwambia ukweli, niliumia sana kipindi kile, manake mimi katika watu ambao nilikuwa nimeweka target yangu kuwaoa ni Recho na huyu Nicole, na ningekuwa na uwezo ningewaoa wote wawili hao, lakini sasa Recho alivyonisaliti ikaniuma mimi.
Una laana mbaya basi.
Kama umeweza kunisaliti, bora Nicole alikuwa mwazi, mimi ndo nilimsaliti. Akanambia siwezi kushare Mwijaku, siwezi kushare, acha niendelee na maisha yangu. Nikamwambia kweli nisamehe, na nilikiri.
Bwana alikuwa anapiga story na MC Pilipili hapa. Kwanza yuko njiani anaenda nyumbani kwao Dodoma, ameitwa na mama yake kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mama akamuita aende akazungumze na mtoto wake, kwa sababu utakumbuka kabisa kwamba Nicole alikuwa anajulikana mpaka kwa kina MC Pilipili. Jamaa anasema wazi kwamba yuko njiani anaenda Dodoma kwa ajili ya kupata maneno kwa mama yake.
Najua mimi sio kwako, tunajua MC Pilipili analia sana kwa sababu wameshaniita watu wa karibu wa MC Pilipili, wazee huko Dar es Salaam waniita, kwa nini umechukua maamuzi gani? Umeitwa? Nikamwambia kwa sasa hivi siwezi kwenda kumuona kumpa pole, najua hali aliyokuwa nayo ni mbaya, najua kabisa, kwa sababu hadi dada zake wamenipigia simu wanasema, wewe rafiki gani ulijifanya rafiki, ulijifanya rafiki, kumbe ni una ngozi ya kondoo, si ngozi ya kenge. Nikamwambia hapana jamani, kila kitu kinakwenda kwa wakati. Huyo aliipata nafasi hakuitumia vizuri. Yeye alikuwa mtoto wa kike, ukimpata nisikufiche, usisubiri. Ukisema uendelee kusubiri itakukosa. Mimi huyu mtoto na ningeendelea kusubiri ningemkosa. Nafikiri unamjua Nicole alivyokuwa mzuri.
Bonge moja pisi.
Na mimi hiyo sifa yangu, mimi si mtu wa Kigoma, sikuwahi kutembea na mwanamke mbaya hata siku moja. Na sikuwahi kutembea na mwanamke ambaye hajaumbika hata siku moja. Hiyo asili, yani sikuwahi kuwa na mwanamke mbaya. Wanajua. Unajua si watu wa Kigoma hatujisifu, ila inatokea nature. Yani vitu vyetu sisi ni vizuri vizuri, na sina asili ya kutembea na mwanamke mbaya. Mke wangu analijua, na mke wangu anaangalia profile yangu anasema mume wangu tulia sasa. Nikamwambia mimi kwako natulia sasa hivi na kunywa uji na futari. Sasa hivi nimemwacha, leo anatengeneza chapati za maji na chapati za kumimina. Ungekuwepo Dar es Salaam ningekukaribisha leo. Leo nina watu wawili, wewe ungekuwa watatu ningekukaribisha.
Shehe wangu, nikitoka kwenye kipindi nachukua ndege baba nakuja.
Karibu sana. Njoo.
Hivi nilikuwa najaribu kumchimba MC Pilipili kama akiamua, kwa sababu mtoto Recho naye ana machungu, MC Pilipili amue kwa sababu umechukua manzi ambaye alikuwa anamtamani kumoa, basi naye amuoe Recho ambaye umemwacha. Utajisikiaje jamaa akifanya hivyo?
Mimi kiukweli, mimi nikishafunika kombe nimefunika. Mimi Recho hata mchukue, kwani mimi sijui na Recho sasa hivi namuona anavyohangaika hangaika. Kaniandikia waraka mrefu. Sikutegemea kama utamuoa, sina nini, waraka mrefu, lakini mimi nikishasema it's over. Sifa ya Manyema yote akisema it's over, it's over. Mimi namruhusu MC Pilipili kama ataona pale akapumzike, anaweza akapata ahueni ya maisha apate. Na mimi leo nitamuombea kabisa, Mungu amsaidie aweze kuwa na afya njema, asilie. Nimeona siku hizi mbili amekonda, kapayuka MC Pilipili, kapayuka kweli kweli, mashati anayovaa ya ajabu, roho inaniuma, lakini sasa nifanyeje? Nifanyeje? Sina jinsi. Mungu alishapanga ni moyo Nicole. Naam.
Bwana tumalize sana Shehe time hii hapa, tukushukuru kwa muda wako, lakini labda tuambie hivi Recho anatumia jina gani Instagram?
Naam, Recho anatumia I am just underscore Raquel.
Na uhakika kabisa namba yake ya simu unayo, please. Tutafurahi sana ukitutumia namba yake Shehe wangu.
Nayo namba yake, ngoja niangalie, nafikiri nilikuwa sijaifuta. Ngoja lazima ukate niangalie, maana yake namba niangalie tajina maana nilibadilisha. Sasa nilikuwa nilipoachana naye nilifuta futa nini. Kwa hiyo niangalie nilibadilisha jina gani niliandika, maana yake nilikuwa sipendi kumuuzi Nicole. Kwa hiyo nilibadilisha jina kabisa, maana yake akipiga simu zetu jina linaonekana. Ataambia mbona unawasiliana naye, ngoja niangalie, au nitakuombea kwa mtu dada yake mmoja, na dada yake bado ananipenda japo ameumia, nitaomba namba, nitakurushia.
Bwana Mwijaku, asante kwa time yako, lakini pia tukutakie kila laheri kwenye ndoa mpya.
Usijali, karibu sana, karibu sana.
Na tutaendelea kuwasiliana pia. Shehe wangu, nikutakie saumu makbul.
Asante sana, asante sana.
Shigidi.
Shida.
Shida.
Funiko Base Issues.
Kwanza promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.